Now, kumbuka basi unaweza ni WhatsApp, ingia pale, you can WhatsApp me on 0793 267279. Tell me where you're watching the show from. You can also call in live on 0795045864 and also at the same time text me up on 22047. Kuna kitu ya fulani nimeona ya ujinga sana hapa tukianza show.
Mbona nini?
Ati umaikwa katikati ya dance floor, umedance dunda mbaya sana. Alafu na budako amekutumia text. Na ulale huko penye huko tu.
No, ishaifanyikia bro yangu mdogo.
Sikwe. Ah, aliambiwa hivyo.
Madhali mtext, fungua gate. Bro ako na nyuki.
What?
Anaona text, fungua gate. Hey, hey. Gate gani?
So what happened?
Ai, ilibidi wazime simu. So utadu. We utadu.
Ah, bro, kwani gate yenyu si automatic? Aki, nyi guys have struggled. Hamna pattern, gate yenyu ina pattern unaweza. Sema tu dad weka pattern. Oh gosh, yeah, and you've gone through a lot. Ah, you've
Suffering. Suffer.
Me for me, I will never forget ile day unaona hiyo puzi ya ati mnafukuza school fees high school. Alafu nasikia hao watu waende nyumbani sijui nani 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 na lakini Sunday bush usiende nyumbani, baba yako ashatuongelesha. Sasa wacha siku moja nikasema hapana, mimi nyumbani lazima niende. Na basi already mzae yenyewe alikuwa ashapiga amepiga
Alafu ilikuwa inakupata kwa daro mko watu watatu.
tatu peke yake. Na bado mwalimu wa maths walimu wa maths ni wachawi, haki ya Mungu.
Lazima utaingia. Na ni wewe piri na mtiaji fulani.
Imagine after watu wamefukuza school fees, you're only three of you. But still mwalimu wa maths anakuja kufundisha. Kuendelea I never used to understand what is the problem. Nakwambia so mi washasema Sunday bush usiende nyumbani, baba yako ashatuongelesha. Eh?
Hey.
Mimi nikasema hapana bana. The idea was to go home. Nishaambiana naenda nyumbani, nimwambia demi yangu pia yeye ananiambia anafukuzwa school fees wapi Karoti.
Hiyo side ingine.
Eh, so lazima tuonanisha home because tunakutana tea room.
So uko pale zile za mzae, mzae, mzae unacho.
Haki ya Mungu wewe. Wacha nifike home.
Eh?
Wacha nifike Nairobi nipate watu walihama. Na siwezi pigia buda ni
Ati tuko.
Na siwezi pigia simu niseme niko home. Bro, nilirudi shule.
Eh? Ah, makosha.
Imagine kutoka Mwea mpaka Nairobi, kutoka Nairobi mpaka Kibera, Kibera mpaka Tao, tena nirudi hivyo.
Kanairo. Yo mchele.
Funniest thing, sikuwa na fee enough, but I clearly had enough fare for to and fro.
Yo mchele look. But it was not fair for you kupata wamehama.
It was not fair.
Yeah.
Ningechapa budangu na fare pia yeye hata ni tabia gani hiyo?